Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Lakini anatuonya msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu, sharti kuwazuia hao au hawatakukaribia. Ile neno hawatakukaribia manake kwamba Mungu anataka tumkaribie, lakini usipoweka lijamu, huyo farasi hatakukaribia. Ana mambo, anataka aruke kule aende kule. Na nyumbu aking'ang'ania kitu chake hataki umtoe hapo. Kwa anatuonya tusiwe kama nyumbu. Nyumbu si mtu wa mbio, lakini aking'ang'ana na kama amekaa chini huwezi kumuinua, lazima umtumie fimbo. Lakini farasi na yeye akiamua kwenda huku, lazima umshike zile hatamu ili aweze kukaribia, aweze kukusikia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu anatuita mahali pa faragha. Nisema zamani nikiwa Sumbawanga huko darasa 7 ndio nianza kusikia habari za wokovu. Nilikuwa naona mabinti tulioko nao darasa 7, tukitoka darasa naenda kwenye faragha. Nasema wale watu wa faragha. Kumbe alikuwa ni watu waliookoka. Kwa hiyo baada ya madarasa wanaenda kwenye hizo fellowship za kilokole kipindi kile. Kwa hiyo anasema tunaenda kwenye faragha. Ni faragha namna gani? Wao kwa wao na wao kuna Mungu. Jamani, haleluya. Mahali wanasoma neno pamoja, wanaimba pamoja, wanatoa sadaka. Ni kama vile tunavyosema sasa tunaenda kanisani, wao kwa sababu tunaenda kwenye faragha. Maana wakati ule makanisa ya kilokole yalikuwa sio hivyo. Kwa hiyo hasa watu wa KKT walipokea wokovu mwanzoni pale. Kwa hiyo wakitoka pale wanatoka wanaenda kwenye faragha. Mungu anataka faragha. Mungu anataka ushirika. Mungu anataka sikio lako upate kusikia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na tutakuwa na muda, naweza kusema hii somo linaweza likaendelea kidogo. Vitu ambavyo ni vya lazima uwe navyo wakati wa faragha. Leo tutakisema kimoja tu. Lazima ujue kupambanua sauti ya Roho Mtakatifu, maana pale kwenye faragha ukishaomba, ukishatulia, lazima uisikie sauti ya Mungu, sauti ya Mungu Roho Mtakatifu ambaye anakuwa pamoja na sisi. Jamani, haleluya. Maana yake anaongea na wewe unasikia. Kwa hiyo lazima upambanue, uelewe kwamba ukiwa pale Roho Mtakatifu atasema na wewe, atakusemesha, atakwambia jambo. Si ndio amesema hii katika Zaburi ya 32:8, nitakufundisha. Utafundishwaje kama huwezi kusikia? Na huyo afundishaye atakufundisha kama bubu? Atakufundisha. Lazima nawe sikio lako litege sikio, kwa sababu hapo unaponyamaza unamtegemea yeye aseme. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni chombo chako muhimu sana wakati wa fellowship, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu ameondoka nyakati zake za kusema na sisi ana kwa ana, kama alivyosema na Petro, kama alivyosema na Yohana. Sasa tunaisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema haina budi mimi niende ili yeye apate kuja. Amekwisha kuja, tunamsikiliza kama vile akina Petro alivyokuwa anamsikiliza Bwana Yesu, ndivyo na sisi tunapaswa kuisikia hiyo sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hicho ni chombo muhimu cha kwanza, na ndicho ambacho nataka angalau tuseme namna mbili au tatu, hasa kwa ufasaha, na mbili tutakazosikia Roho Mtakatifu akisema pale tutakapokuwa tumetulia, pale tutakapokuwa tumekaa kwenye mwaloni, katika hali ya uvuli, chini ya kivuli, wakati wa hari. Amen. Maana wakati wa hari ni kama wakati wa joto, wakati wa mateso, wakati wa purukushani. Umeomba sasa unatafuta mwelekeo, na amesema atakuelekeza.
Atakuelekeza. Sasa na Zaburi 32 anasema nitakufundisha na kukuonyesha. Jamani, haleluya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Kwa nini? Umepata shida, uko kwenye changamoto, uko kwenye kitimoto, uko kwenye hali ngumu, kama Abraham yuko kwenye hali, anasema kulikuwa wakati wa hari, wakati wa shida, wakati wa mateso. Amemwomba Mungu, ametulia sasa kwenye kivuli. Na wewe wakati wa mateso, wakati apata shika, wakati hujui uendee wapi, uko njia panda, anasema nitakufundisha na kukuonyesha. Lazima usikie sauti yake akikufundisha na kukuonyesha njia upasayo kuiendea. Jamani, haleluya. Tutasema kidogo juu ya habari ya jinsi hiyo sauti utakavyoisikia, sauti ya Mungu Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Sauti ya Mungu Roho Mtakatifu ni tofauti na sauti ya Bwana Yesu. Si ulimsikia Yohana alivyosema katika kitabu cha Ufunuo, tusifunue ili tukomboe muda, lakini ukienda kusoma utasikia sauti yake anasema ilikuwa kama sauti ya maji mengi, maana yake ana ngurumo. Lakini sauti ya Mungu Roho Mtakatifu hamna ngurumo. Amen. Atakayokufundisha Mungu Roho Mtakatifu tuyaseme ili upate mwelekeo. Atakayokufundisha Mungu Roho Mtakatifu yatafanana hivi kama ilivyo katika Injili ya Yohana 16:17. Naomba tusome Injili ya Yohana 16:13, sio 17. Hivi ndivyo atakavyokufundisha. Jamani, haleluya. Atakapokuwa anakuelekeza, anakuelekeza kwa namna hiyo.
Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13 nao unasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Atatupasha mambo yajayo habari zake. Mara nyingi sasa hivi tunaelekezwa kwa njia ya ndoto. Kwa nini? Hatuna nafasi ya kusikiliza. Na hapa anasema hivi, hatasema kwa shauri lake mwenyewe. Mungu Roho Mtakatifu anapokuja kusema ili utofautishe na sauti ya adui, anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu yuko kumtukuza Kristo. Kwa hiyo hakuna yaliyo yake mwenyewe Roho Mtakatifu. Yale anayoyasema ni yale ambayo yanatoka kwa Bwana Yesu, yanatoka kwa Mungu Baba. Hata kuwa na shauri lingine, yatakuwa ni yale yaliyoandikwa, yale yanayotoka kwa Baba, yale yanayomtukuza Kristo Yesu. Jamani, haleluya. Hata nena shauri lingine. Kwa hiyo usikae pale usifikie hata nena shauri lingine. Ni hili hili. Neno hili hili unalolifahamu ndilo atakalonena masikioni mwako. Jamani, haleluya. Na ndio maana katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 10 pale anapo yule mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema hivi: Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikiliza sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, wala kondoo na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Kwa nini waijua sauti yake? Sauti yake inaponenwa hunena kulingana na neno la Mungu. Ndio maana anasema wala hatutaacha kumjua. Ndio maana amesema atakayekwea penginepo huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Akasema mimi ndio mlango, atakayepita mlangoni. Na kuna maana amesema mimi ndio mlango. Manake litakalokuja ambalo sio mimi, ambao sio neno la Mungu, litakalo, manake huyo ndio yule ambaye amesema, amekwisha kutuambia akweae pengine popote, mwizi, mnyang'anyi. Lakini ukiona ile neno la Mungu ndio linaloletwa masikioni mwako, huyo ndiye mchungaji wa kondoo, na Roho Mtakatifu ndiye ameachiwa kuchunga. Ndio maana anasema mimi nitaondoka, sina budi, ili yeye apate kuja. Atawafundisha, atawasaidia kuomba, atakuwa msaidizi kwenu. Jamani, haleluya! Kazi ya mchungaji ni kusaidia kondoo wale, ni kusaidia kondoo walindwe, ni kusaidia kondoo wapumzike. Ndio kazi ya mchungaji, ni kuwalinda na madhara yoyote katika nyika. Na sisi tunatembea katika nyika, yupo Roho Mtakatifu kutuonya, kutufundisha, kutuelekeza, kutupa njia. Jamani, haleluya! Kwa hiyo lazima uisikie. Na yeye anapokuja ana sauti, anasema na wewe kwa sauti. Jamani, haleluya! Na ziko sauti nyingi, lakini anataka tusikie sauti ya mchungaji, na amesema unaijua sauti ya mchungaji. Iko sauti ya walezi wetu, iko sauti ya baba, iko sauti ya mama zetu, iko sauti ya walimu wetu, iko sauti iko sauti yako mwenyewe, iko sauti ya adui, mapepo, nguvu za giza, zipo sauti za, lakini anasema tutaitofautisha sauti ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Na tutaijua na tutaitambua. Nilipata shida siku moja, nakumbuka nilivyohubiriwa hii sura ya 10 ya kitabu hiki cha Yohana. Nilikimbia kwenda kumuuliza mwalimu wangu aliyekuwa ananipa tuition za wokovu, ananifundisha ABC za wokovu. Nikakuta mchungaji anasema wana anaijua sauti na kondoo wanaijua sauti. Nikamwambia ole wangu mimi sijui sauti. Nikaenda kumwambia yule kakangu alikuwa ananifundisha, kwa anaitwa mwalimu mmoja, alikuwa lecturer ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikasema leo tumeambiwa mchungaji anajua kondoo zake na kondoo zake wanaijua sauti. Nikasema mimi sijawahi kusikia. Amen. Akaniuliza, kumbe wewe hujaokoka? Nikasema mimi hapo kwenye wokovu nitoe. Mimi nimeokoka, mimi naenda mbinguni. Hapo namthibitishia kabisa. Akasema sasa umeokokaje na hujui sauti ya mchungaji? Vile vile ulivyookoka, vile vile ndivyo utakavyokuwa unamsikia Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu anaposema na sisi, leo ndio nataka nihitimishe hapo sasa. Anakuja kwako kwa namna tatu. Anakusemesha kwa jinsi ya mwili, anakusemesha kwa jinsi ya nafsi yako, na anakusemesha kwa jinsi ya roho yako. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi niliuliza asubuhi swali, wangapi wamemsikia Roho Mtakatifu akisema nao alafu akasema mtu ananisema na mimi, akageuka? Wangapi wamesikia sauti? Wapo wengi. Anaposema na wewe kwa jinsi ya mwili, utasikia kama mtu amesema, alafu utaanza kumtafuta, yuko wapi? Umuone. Roho Mtakatifu amesema na wewe kwa jinsi ya mwili, ametumia sikio lako hili, alafu ndio maana unageuka kumtafuta aliyesema na wewe. Jamani, haleluya. Tulisoma juzi wakati wa semina habari za Elia, ile sura ya 19. Hebu tusome tena mstari wa 11. Nenda mpaka pale alipoisikia sauti akiwa kule kwenye pango.
Wafalme wa Kwanza 19:11.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 nao unasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Amen. Kumbe Roho Mtakatifu atatumia sikio lako hilo la kawaida, na utasikia mtu anasema na wewe, na utamtafuta, utasikia kama alikuwa hapa. Mbona hapana? Mwingine anasema nimeanza kueuka nini? Mbona nimesikia mtu anasema? Hujaanza kueuka. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Jamani, haleluya. Eliya alisikia radi nani? Anasema wala Mungu hakuwemo humo. Na tunajua habari za Roho Mtakatifu ni kama moto, ni kama ua, ni kama upepo. Sauti yake ni ya mtu. Sauti yake ni ya, na ndio maana unageuka, alikuwa hapa, alikuwa nyuma yangu, kwa sababu umesikia sauti ya mtu. Roho Mtakatifu ni nafsi, anasema na wewe kwa sikio hili la nje, lakini ukimpa nafasi ya kumsikiliza, mara nyingine anaweza kukulazimisha umsikilize katika kelele za hali, katika kelele za masumbufu unayopitia, katika katikati ya kelele za zile radi mapasua ya mwamba, ni zile fujo, ni yale mahangaiko unayoyapata ukiwa katika jaribu, wakati unatafuta nifanyeje, unazisikia hizo kelele zipo, papa, papa, ufanye hivi, ungefanya hivi, ukamwone fulani. Lakini akikusemesha utageuka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nilikuwa nawaambia asubuhi, kuna kipindi mume wangu alienda Uingereza kusoma, ilikuwa inatafutwa nauli. Tulikuwa na shamba Msalato tukaliuza. Tulikuwa na pikipiki tukaiuza. Tulikuwa na frame pale barabara ya 11. Akaanza kunishauri, nauli haijafika, tuuze na hiyo. Sasa mimi nilitegemea kweli, nikasema sasa mbona tunauza kila kitu, hiyo safari mbona inaenda kutufilisi? Kwanza naenda kufanya nini? Tuiuze. Mimi nikasita, tusiuze bwana, tuuze bwana, tuuze, ikae, tuuze tusiuze. Sasa siku moja nakumbuka tulikuwa natoka nani, nina mtoto huyu wakati alikuwa ni Mose nanyonyesha, natoka ofisini napanda, maana tulikuwa tunakaa Kilimani Club kwa chini, kulikuwa na nyumba za CDA pale. Nimepita tu leo, unajua Mungu akikusemesha mahali, ndio maana waliotutangulia walikuwa wanajenga madhabahu pale Mungu aliposema naye. Nimepita tu ile railway station, napandisha ile njia sasa barabara ya kwenda Kilimani, nikasikia mruhusu aende, uzeni hicho mnacho, mruhusu hicho kinachotakiwa kuuzwa. Tulichukua mkopo mahali, tukataka tuanze ujenzi wa nyumba yetu. Akasafiri akaenda Bukoba, akakuta kwamba zile pesa tunazotaka tuanze ujenzi wa nyumba zinatakiwa tufanye kitu kule kwa wazazi. Akaleta habari, hizo hela zitume. Hata kuzitumia sivyo tulivyopanga. Tumesema tunaanza ujenzi, sasa nataka tena nisitume. Nikawa mbishi, niko nataka kufungua mlango hivi, sina hata utulivu wote. Nafungua mlango nikasikia zitume hizo hela kama alivyokuambia. Nikavuta pumzi, nikasikia hii ni sauti ya Mungu, anataka nisitume. Na mnamshukuru Mungu tulivyosituma. Baadaye Mungu Unajua ukifanya kitu kwa wazazi ni kama unawekesha kwa Mungu. Jamani, haleluya. Baada ya hapo tukaweza hata kuwa na nyumba kubwa, sio moja, sio mbili. Jamani, haleluya. Mungu husema na sisi kukata ubishi, kukata mashaka. Ndio maana anasema nitakufundisha, na anatumia sikio hili kabisa. Jamani, haleluya. Akisema na wewe utasikia sauti na italeta amani. Haina fujo, haina radi, haina kupasua miamba. Inakupa utulivu wa ndani, maana umekaa mahali pa utulivu, na yeye aseme na wewe. Mara kadhaa amesema na mimi, lakini hizo ni za zamani, kwa kuwa ni Mungu alizisema. Mahali pale nasikia kama madhabahu bado ipo aliposema na mimi. Jamani, haleluya. Mungu anataka fellowship na wewe, lakini namna nyingine, namna hiyo ya nafsi, maana nafsi ni kama imefungamana na akili hivi, mahali ambapo imefungamana na mawazo yako. Pale lile neno linalosema sauti yangu wanaijua, kondoo wanaijua sauti ya mchungaji, na sisi tunaijua. Kondoo anajua sauti ya mchungaji, lakini pia hata mchungaji anazijua sauti zetu. Lakini la muhimu ni sisi kuijua sauti ya mchungaji, maana kutoka huko ndiko tunakoelekezwa na kufundishwa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mara ingine Mungu hasemi sisi na sisi kwa sikio hili na kusema utaweza hata ugeuke useme mtu amesema na mimi. Anasema na sisi kwa njia kama wazo limekuja. Juzi tu tumetoka kwa Mwakasege kwa Jumamosi, nilienda mimi niko peke yangu. Tumeshatoka kule tunakuja usawa kwamba sasa tuko kwenye kile kikorido cha kutokea ile petrol station tuingie pale kwenye mataa. Nikaona wamama wengine wana watoto wao wanawahimiza, wengine wameshika mkono. Ghafla nikasikia mtoto yuko mbele yangu wa miaka kama 5 6. Kama we mtoto, ghafla nikasikia tu kuuliza. Nikasikia tu kama kuuliza, we mtoto, mama yuko wapi? Akanitazama, akaacha kutembea. Mama yuko wapi? Nikamshika mkono. Akasema sijui. Na hapo giza limeshashuka, maana tulikuwa tunamaliza saa 12:30, kishapita saa 12:30 tu giza linafunika. Nikajua huyo mama yake amepotezana. Umekuja na nani? Na mama. Nikasema sasa, nikasikia tumrudishe kama nilivyoambiwa muulize, na ndivyo nikasikia mrudishe, akatangazwe kule kwenye madhabahu. Nikamshika mkono tukarudi. Niko kama hatua kama 5 kufika kwenye tenti. Sasa ni tupite mle katikati ya tenti twende madhabahuni. Nikasikia we Janet, mama yake huyo hapo. Lakini alikuwa ndo anaingia avuke aende kwenye mataa na giza limeshuka. Nikajiuliza, ni nani ameniambia nimuulize na ni nani ameniambia nimrudishe? Akatangazwe. Ndipo nikajua ni Roho Mtakatifu. Alitaka kumwokoa yule mtoto au muokoe na mama msiba ule mkubwa aliokuwa nao. Baadaye nikamwambia mama, pole, najua mpaka hapa umehangaika sana. Ananitazama tu na mwenyewe anashangaa. Roho Mtakatifu, unaona kama ni wazo, si wazo. Amesema na wazo lako, amesikia, amesema na akili na fahamu zako. Ndivyo Mungu anavyosema na sisi. Jamani, jamani, haleluya. Amesema na nafsi yako, amekusemesha. Na namna hii ndiyo namna ambayo watu wengi tunaponywa na misiba mingi sana. Na mwingine anasema nitatambuaje amenisemesha? Hapo ndipo unatambua kwamba amekusemesha ni yeye. Yule pale kwanza anaposema na sikio lako, Tumesema akweae pengine popote ni mwizi na mnyang'anyi. Atakaposema na sikio lako, atasema kama ni maelekezo kulingana na neno la Mungu. Saa nyingine unaweza kusikia simama, unasimama, na anaposema simama unasikia kama nguvu fulani imekusimamisha. Na ukiwa makini utaona kumbe ulikuwa unaenda kukanyaga kichwa cha nyoka. Lakini umesikia tu sauti simama, alafu bila hata kujiuliza ni unasimama pa. Anakuponya na kitu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, hicho tunachokisikia kinachoambatana na mawazo, kinachoambatana na roho zetu, ndicho hiki tu. Pale Mungu alinisemesha kuhusu mtendo, alikuja akasema na akili yangu, muulize na yuko na nani? Huyu ameshikwa, huyu ameshikwa, yeye anaenda mwenyewe, yuko na nani? Lakini pale anaposema na roho zetu, ndio hiki tunachokisikia hapa katika Warumi sura ya 8. Atasema na wewe pia kwenye hiyo fellowship utaisikia. Anaweza kusema na wewe kwa kutumia sikio la nje, mwili. Anaweza kusema na wewe kwa jinsi ya roho. Ni Warumi 16. Anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithio na Mungu, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Nilikuwa natafuta hili neno, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo ni ushuhuda wa ndani. Unasikia kitu kimesemwa na wewe ndani, hapo usikii sauti nje ukageuka. Unasikia kitu kimesema ndani. Na wengine akisikia hivyo, kama ndio ufumbuzi wa swala lake, utasikia hapo hapo anaanza kulia. Mbona analia? Roho ameshuhudia kitu ndani ya nafsi yake, kumponya, kumfariji. Jamani, haleluya. Roho hushuhudia, na ule ushuhuda ni kweli, maana umetoka kwa Roho mwenyewe. Ni maelekezo, ni kujua mapenzi ya Mungu, ni kujua kusudi la Mungu. Jamani, haleluya. Wamekuwa wakinitania sana pale nyumbani, wamebandika mboga, wako hapo hapo, alafu inaanza kuungua. Niko chumbani, nyie mnaunguza. Nasema mama wewe utakuwa nadhani wewe unasikia mboga inaungua hata ukiwa wajenzi. Wao wanafikiri nimeona au nimesikia. Sijanusa, nimeshuhudiwa. Mnaunguza. Kwani mama si tuko hapa tusikie? Wewe uko chumbani unatuambiaje tuna? Na wakiangalia kweli wanaunguza. Roho wa Mungu hushuhudia ndani. Jamani, haleluya. Ili atuponye na hatari. Roho wa Mungu hushuhudia. Ndio maana pale pengine pale anasema hivi. Natafuta ile neno anasema Aba. Ile Warumi 8:15. Nadhani niko hapa juu kidogo. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Narudia tena hapo. Anasema sinaona pasa, anasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili wataka kufa. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa, si pale amesema nitakuongoza, Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Ndio maana yule mtu aliniuliza, huijui sauti ya Mungu? Hujui sauti ya mchungaji? Wewe hujaokoka. Kasema we, mimi nimeokoka, mimi naenda mbinguni. Hapo nina hakika 100 au 200% naenda mbinguni. Lakini sauti ya Baba sijui. Akasema namna hiyo hiyo uliothibitisha, unaoniambia kwa uthibitisho, kwa uhakika kwamba unaenda mbinguni, namna hiyo hiyo katika mashauri yako ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ndivyo utakavyothibitisha. Huna hofu, huna wasiwasi, una hakika kwamba nimeokoka, una hakika. Hii ndio mwelekeo Mungu anakuambia uende. Jamani, haleluya. Katika mtego ambayo ilikuwa ndio ama exercise ambayo tulikuwa tuna, Mungu alikuwa anatusaidia tuwe nayo kipindi hicho, ilikuwa jinsi ya kuoa na kuolewa. Ukitumia macho kuna shida, lakini ukimsikiliza Roho Mtakatifu una hakika. Jamani, haleluya. Ukitumia macho, mimi nataka figa namba 8, nataka mrefu, nataka mweupe, Jeusi dawa ndio rafiki yangu. Wewe, ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako ndio kiboko yako ya kukusaidia ya kuwa na hakika. Huna hofu. Jamani, haleluya. Usifanye kama wanaofanya watu wa dunia hii. Ngoja nimweke kwanza ndani, nimchunguze, niangalie kama atazaa au hazai, niangalie kama tutaendana hatuendani. Hiyo ni namna ya dunia hii. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hushuhudiwa ndani, wana hakika ndani. Jamani, haleluya. Na hata kama ukaenda tofauti, Mungu alikuwa anaturejesha. Jamani, haleluya. Nakumbuka mara mbili mara tatu tulikuwa kama vijana tunaenda kushuhudia vioni jioni, na katikati ya kundi lile walikuwepo watu vijana hawajaoa, binti hawajaolewa, na mimi kipindi hicho nilikuwa na mimi sijaolewa. Toa kwa ufupi tumalize jinsi ambavyo Roho wa Mungu ukiwa umejiachilia kwake unakuwa na hakika. Kwapo kijana mmoja na pick up mtu wa Mbeya, akasema mtu si huyu jamani, Bwana Yesu. Kama Samueli amemwona Eliabu kimo chake kiko sawa, anasema huyu si ndio hapa mfalme yupo. Alafu Mungu anamwambia wewe Samueli sio huyu, mimi siangalii kama mnavyoangalia. Mungu hatuongozi kwa namna hiyo. Ukikosea Mungu dakika kukuonya. Hicho kinakuwa jaribu kweli kwa mabinti, na mimi kilinitia jaribuni, sio wewe tu. Jamani, haleluya. Basi kumbe yule mtu hakuwa amenyoosha njia zake na Bwana, na Mungu akiangalia moyo wako umenyoka, atakupalia nyoka. Nikalala usiku. Mimi hapa navaa mapete mawili kwa sababu hii pete nyingine zeke imembana, kwa hiyo nasema niitunzeje, niweke kidoleni. Nikaangalia usiku, kanijia yule mtu, jina lake anaitwa Boaz, sasa hivi ni marehemu. Mungu ananionyesha ana pete hivi vidoleni. Mbona ana pete mbili huyu vidoleni? Nikaamka. Nikasema Mungu, ndio nini kuniambia Boaz ana pete mbili amevaa kidoleni? Yaani nilivyosema tu ndio nini, sikusikia hapo majibu ndio nini. Siku ile ile tu nikasikia mtu anasema, Boaz bwana kampa ujauzito mtu, binti moja yuko chuo cha ardhi. Tena amempa ujauzito mtu mwingine. Nikasema Mungu akawa anaonyesha huyo ni mtu wa maagano. Ana maagano mawili tayari kidoleni mwake. Ukiwa umejiweka katika hali sawa na Mungu, Mungu atakuelekeza. Jamani, hakuna litakalokuwa limejificha. Hautatatanika. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Kufundishwa na Mungu kuna faida, kuelekezwa na Mungu kuna faida, kukaa mahali pa utulivu na Mungu kuna faida. Hautatumia nguvu nyingi katika kuomba, utakuwa mtu ambaye umetulia na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mungu anatafuta nafasi akufundishe. Mungu anatafuta nafasi mfellowship, muwe na faragha. Mungu anatafuta nafasi akuonyeshe, maana vile vile alivyomwambia Ibrahimu, nimfiche ili Ibrahimu. Na Mungu anajiuliza, nimfiche mwanangu hiki kitu? Weka jina lako pale. Mungu anakuuliza, nimfiche mwanangu? Ngoja nimuonye, hii biashara unaenda kufanya ni hasara, usiende. Hii safari unaiendea haifai, kuna mtego wa mwindaji huko. Jamani haleluya, jamani haleluya. Kwa hiyo Mungu ana shauku na sisi. Ndio neno hili. Ilikuwa leo tuingie tu tena, nikasikia moyoni mwangu tutaingia, tutasifu, tutamwadhimisha Bwana, tutacheza. Ngoja niwaandae hawa vijana wa vyombo, niwaambie andaeni mapambio, tutamsifu Mungu, alafu tutacheza, alafu tutamwabudu, alafu tutamshukuru. Ndio nilikuwa ibada niliyokuwa nimeitarajia. Nilivyokaa kaambia, na shauku na nyie, na shauku na utulivu wenu. Nataka kuwaambia kitu, nataka kusema na nyie. Mungu ana shauku na sisi. Ndio maana japokuwa tusema itakuwa siku ya kucheua mambo ya semina, Mungu anasema ha, sawa mtacheua, lakini na shauku na nyie. Sioni mtu amekaa mahali pa kunisikiliza. Sioni mtu ametega sikio niseme naye. Sioni mtu anapokea majibu. Inawezekana majibu yetu yako tayari, lakini tutapewaje majibu? Usikute unaenda mahali ambapo sio, lakini Mungu anataka kuelekeze mambo mahali ambapo unatakiwa kupaendea. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Hebu leo jipange kwa neno hili. Kuwa kama Mariamu, ukae miguuni pa Yesu. Jisemeshe hivi kwamba kesho au leo jioni nitanena kwa lugha. Sijui nanenaga nusu saa, sijui saa. Sema nitakaponena kwa lugha nita mute hata simu yangu. Sitaki kusikia cha simu. Nitakaa mahali pa utulivu. Nitapafanya pale kuwa mialoni ya mwamle kwangu, mahali pa kukutana na Mungu, pa kuruhusu Roho Mtakatifu aseme na mimi. Ana shauku na wewe, anataka kusema kitu na wewe. Anakuuliza uko wapi? Anakuuliza tutakuwa tunafanya RV yetu wapi? Tutakuwa tunakutanikia wapi? Mungu anauliza. Mungu anataka sikio lako. Mungu anataka aseme na moyo wako. Anataka kupe ushuhuda wa ndani, lakini haoni utulivu. Bwana Yesu atusaidie. Hebu simama sasa. Alafu mwambie Bwana, mimi niko hapa.